Jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu umefungua watu mizigo yao mizito katika jina la Yesu Kristo. Simama na miguu yako kila mtu, tunapopanua mikono yetu tuende kumshangilia Bwana na kumwambia asante katika jina la Yesu Kristo. Everybody stand up on your feet. Kila mtu simama kwa miguu yako, kila mtu simama kwa miguu yako. Biblia inasema kiumbe chote kilicho na uhai na kikasifu jina la Bwana. Stand up on your feet. Ninapoenda kuhesabu moja, mbili, tatu, tukamshangilie Bwana kumwambia asante katika jina la Yesu Kristo. Haya, haya, moja, mbili, tatu, pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Yesu, we thank you, we worship you in Jesus name. Tuketi katika jina la Yesu.
Nĩ mwega. Kwa marĩtwa mbĩtagwa Judy Gĩcukũ kana nyina wa Mũnene. Makĩria ũguo nĩ mũvonoku na kwenda Ngai niĩ na Jesũ twĩ ndũgũ. Rĩu niĩ nĩ mbigucaga ngĩkenera Jehova tondũ kuma rĩrĩa netĩkirie Mwathani niĩ nonire mũtũrĩre wakwa wacenjia. Nĩ mbigucaga ngĩenda kũthiĩ ngĩmũgocaga ngĩmũkumagia na kũthikiria ciugo ciake nĩguo ithiĩ ikĩnjakaga. Yani nĩ mũgeni no ndi mũgeni tondũ ndigekaraga gũkũ mũno ko nĩraukaga thoko ngĩthiaga. Ndũrĩte Kĩrĩnyaga mĩaka mĩingĩ mũno, ndathiire tene mũno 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 nĩ mũnini, nĩ mwĩrĩtu mũnini te mũkũrũ, no rĩu nĩ mũtumia mũkũrũ. Ndatũraga thomaga kanitha wa AIPCA, no gũkũ gũtirĩ kanitha ta ũcio gũkũ Kĩrĩnyaga AIPCA. Rĩu nona thabarĩ nĩ yanĩbeba mũno na nauga gũti bandũ Ngai atakoragwo akĩkumua nĩ ngwetha kanitha ũrĩa ngathiaga. Nĩ wakau tondũ nĩ athiaga o Ithara, nĩ mũĩ Ithara nĩkũ kũrĩa gwĩtagwo. Rĩu nauga niĩ ngathomaga gũkũ namwe.
Haleluya, pigia Yesu makofi.
Makĩria ũguo niĩ ndina ũru, nĩna thayũ wa Jesũ.
Amen.
Namũkethia o rĩngĩ mũrĩega.
Tulia.
Mũthegi wa marĩtwa makwa nĩ Wangai kana nyina Mũkami kuma kũrĩa Kĩandutu ombuge nĩ mũcere mũthenya wa ũmũthĩ.
Amen. Makofi kwake. Karibu sana.
Muriega.
Tulia.
Muriega ringi.
Tulia.
Kwa maritwa mbitagwa Kanario na nyumite Eofati ninagoka na Jehova.
Amen. Bwana akubariki sana Kanario.
Nimekaa kabla sijatoa ushuhuda, lakini wakati wa Mungu ndio best. So kwa maritwa au wageni, kwa majina naitwa Grace Mutheu na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. So nitaimba chorus moja, imekuwa ikinibariki sana hii wiki. Inaenda ninaonenga thayo wakwa sumbika usumbe waku Yesu nĩwaĩlacia mundu ninaunenga ona ciana ciakwa sumbika usumbe waku Yesu niwololacia mundu ninaunenga huduma yakwa sumbika usumbe waku Yesu nĩwaĩlacia maundu. Hata we asubuhi ya leo achia Mungu, wacha let God be your king in each and everything you do. Itiramakania ũreka atĩa, it doesn't matter how small it is, but mi najua God akitake over, Mungu akichukulia, great things happen. Barikiweni sana.
Amen. Tupigie makofi. Najua.
Mũhonoku. Gĩkeno gĩakwa nĩ gũkorwo atĩ Ngai nĩ ũmenyererete kiumia kĩgima.
Lakini ndiregucaga wega, nĩngũmũgoca na rwĩmbo rũmwe nondũ wa gũkorwo nĩũngoretie mũthenya wa ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩmwe Isaia nĩatũmirwo athiĩ kwĩ Hezekia akamwĩre nĩ arĩ thĩnaga nyũmba yake, ihinda rĩake rĩa gũkua nĩ ikinyu. Hezekia agĩkũhoya Mwathani ũririkane kaũndũ kamwe aneka. Jehova ũkĩigua kĩrĩro gĩake ũkĩmuongerera mĩaka ĩngĩ 15. We mũgarũri rũgano garũrĩra, we mũcenjia wa rĩĩtwa njenjeria rĩrĩ, we mũgarũri riboti cia andũ angĩ garũrĩra riboti ndũetwo nĩ andũ. We mũgarũri rũgano garũrĩra, we mũcenjia wa rĩĩtwa njenjeria rĩrĩ, we mũgarũri riboti cia andũ angĩ garũrĩra riboti ndũetwo nĩ andũ.
Praise God. Mi si mgeni huku, but nimekaa for long kaa sijakuja huku cause ya shule, but tuko karibu kumaliza exam, mtakuwa mkiniona. So mi yangu ni ushuhuda, ni kila time tukiwa karibu kufanya exam huwa nagonjeka. So on Monday ndio tulikuwa tunaanza exam. Hiyo siku sikugonjeka, but the following day niliamka nilikuwa mgonjwa ile serious, natetemeka. Na huwa tunaanza exam by saa 2, kama uyuko exam itakansoliwa, but God na yeye ni nani? By saa 1 nikafeel poa, and then mom akanilipia pikipiki and then nikaenda shule. So by saa 1, saa 2 ikielekea nilikuwa shule. So mi kitu yenye tu naweza sema ni mshukuru huyu Yesu, msikue kila shida mko nayo God anaweza itoa yote. So mimi ile yangu tu ni ile tu kumshukuru Mungu na kusema kama sio yeye ningekuwa wapi. Sawa.
Amen. Hata sisi tunasema sawa. Mungu akubariki.
Is Ngata, I'm born again. In front of you is Junior Youth from Grace Gospel Celebration Church, and we have a memory verse. Please sit, relax, and enjoy. Psalms 125 verse 1, and it says, "Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which can never be shaken, but abides forever." Thank you.
I'm Mercy Karim and I'm born again.
Mwathani agocwe. Amen. Nĩ mũhonoku, nĩmendete Mwathani. Tukwina. Thutha wa nduma yothe nĩ kũgĩa ũtheri, kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno. Thutha wa nduma yothe nĩ kũgĩa ũtheri, kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno. Hekarũni.
Seme nimeokoka adhuhuri ya leo. Yesu ni Bwana, amenihifadhi na kunilinda vyema ndani yake Bwana. Si Kiswahili itakuwa sawa? Itakupita. Nataka kujua mwenye atapitwa na Kiswahili ndio sasa nimshughulikie. Amen. Tuko sawa zote? Amen. Ndio tuweze kuokoa wakati katika jina la Yesu Kristo. Ni saa 6:15 na natumai Mungu wa uzima atatubariki pamoja. Bwana asifiwe sana. Naitwa Pastor Mutegi. Wageni karibuni sana na mjihisi mkiwa mahali panapostahili katika nyumba ya baba yetu. Salimia mtu, labda hamjasalimiana, msalimie, mwambie ni wakati wa neno, na mwambie ajiandae ndio tuweze kusikia neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ningependa kuzungumzia kuhusu imani inayofanya kazi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani inayofanya kazi katika maisha yetu. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo ambayo unatarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani huwa na msingi wake wa mambo ambayo hayajaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moyo wako una uhakika kwamba yale mambo ambayo yako moyoni siku moja lazima yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo tunaita imani. Na Biblia inasema kwamba kutazamia mambo ambayo unaona ama mambo ambayo yameonekana, hapo hakuna imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani ni kuwa na uhakika wa mambo ambayo unatarajia. Praise the name of the Lord. Na kile ambacho kinanifurahisha ama kinachonitia moyo katika hii safari ni kuwa na mtoto mchanga ama mdogo kwako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sababu mtoto anaona uwezekano wa kila jambo katika maisha. Hakuna jambo hata moja mtoto ataona kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kadege kanabebaga watu wawili. Ni kataxi ka personal. Ndege personal ya watu wawili. Sasa wakati aliona ikipaa juu, alafu ikarudi chini, ikiwa juu inapitia mahali kuna milima hivi inaenda hivi inaenda, akaniambia dadi, hey, sasa ile ndege nataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siwezi mwambia haiwezekani. Sababu ukimwambia kama una ndege lazima uhitaji uwanja wa ndege kutua. Sasa anaona haka pilot akienda nayo. Sasa badala ya kakanyage chini anakaeka juu ya mti. Sasa anakaeka juu ya mti alafu anashuka kwa kamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu uliza mtu, wa imani yako inakaa namna gani? Sababu imani, Bwana Yesu asifiwe. Na imani yako iwe kama ya mtoto. Sababu uki approach mambo ya Mungu kwa imani ya mtu mzima utakuwa na kasoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu utakuwa unafika mahali unajiuliza, ni sawa Mungu ninaomba, lakini hii inawezekana kweli? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome neno la Mungu. Kwanza tuintroduce hiyo imani, kisha nilete neno la imani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anaenda kubadilisha na kuinua maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tusomee katika kitabu cha Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe.
Amen.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo ambayo unatarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. So kama katika maisha yako utakuwa unatarajia kitu, utakuwa unatarajia jambo, lakini hauna uhakika, ujue ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hakuna imani. Na kama utakuwa na shaka katika maisha yako ukitarajia kitu, ujue utakuwa na kashida, hautapata. Praise the name of the Lord.
Katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 Biblia inasema ya kwamba imani isiyotingika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayotarajia na kuwa bayana ya kwamba yale unayohitaji yatakuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Conviction. Kizungu inaita conviction. Bwana Yesu asifiwe. Ni msukumo wa yale mambo ambayo unatarajia yatakuwa katika maisha yako.
Amen.
Mstari wa pili umesema kupitia imani hii wazee wa zamani, Bwana Yesu asifiwe, walifanyika mashahidi, and they were commended. Praise the name of the Lord. They were reproved. Ya kwamba ukiamini katika maisha yako utakuwa na jambo, Bwana Yesu asifiwe sana, ambalo watu watasema na kusema kweli huyu ni shujaa, kusema kweli huyu ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima unachotarajia, lazima uweke macho yako kwa Mungu. Fix your eyes unto Jesus, ambaye ni mwanzilishi wa imani yako na anayekuja kuitamatisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo imani katika maisha ya Ukristo ndicho chombo ambacho unahitaji ndio ufike mbinguni. Imani ndicho chombo kitakachokuongoza ili ukaweze kuwafikiana katika uungu wote unaohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu wanaamini Mungu, Mungu awashughulikie maishani. Kuna watu wanaamini Mungu ili Mungu awaponye. Kuna watu wanaamini Mungu ili Mungu aokoe jamii na familia zao. Lakini kama utakuwa na shaka, ujue hakuna kitu ambacho utapata katika imani. Katika hii safari ya imani lazima umtazame Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So that you are recommended by God himself, ili Mungu athibitishe, aseme huyu ni shujaa wangu. Bwana Yesu asifiwe. Imani lazima ihitajike, sio kuokoka na kuja kanisani peke yake. Kuna jambo zaidi ya kuingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi tunafaa kufanya. Imani yako, watu wengine wanaweza sema na huyu anaamini Mungu. Ama wakiongea kuhusu Kabwere, na wewe pia unaingia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiongea kuhusu Kasamuku, hata wewe uko hapo. Wakiongea kuhusu kuonewa, Bwana Yesu asifiwe sana, hata wewe unachangia hapo. Kuonewa si kubaya. Ukisema Bwana Yesu asifiwe sana, mtaonewa ni sawa, lakini mkionewa shida haitaisha. Kile kitakachomaliza shida yako ni imani yako ndani ya Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Imani yako ndani ya Mungu, hicho ndicho chombo ambacho kitakufikisha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 40 tuteremke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tusome hiyo ndio tukuje. Luke chapter number 8 from verse number 40.
Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika mkutano walimsonga. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, Maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka.
Nataka nizungumzie mifano ya watu waliokuwa na imani na imani ambayo ilifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tumesoma ni Yesu alipokuwa katika mji wa Galili. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa baada ya kutoka kwa ziwa na kutuliza mawimbi katika bahari. Na wakati alituliza, akaingia katika mji wa Gerasini, ambapo alipatana na mwenda wazimu, ambapo aliamuru mapepo yatoweke kutoka kwake na yakamtoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo Yesu alipomaliza kutoka katika kijiji cha Gerasi, ndiye huyu sasa amerudi. Bwana Yesu asifiwe. Mahala tumesoma ambapo, na wakati Yesu alirudi alipata watu wengi, umati uliomlaki. Na wakati umati ulimlaki, Biblia inasema kwamba alipokuwa pale akapatana na kiongozi mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi wa hekalu aliyekuwa anaitwa Jairo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mzee alikuwa na haki ya kuponyewa mtoto wake, sababu mtoto wake alikuwa amegonjeka na alikuwa hali mahututi ambayo alikuwa karibu kufa. Na Biblia inasema kwamba wakati mtoto aligonjeka, Jairo hakujua mahali ambapo angepata msaada, lakini akasikia kuna Yesu ambaye ni wa Nazareti ambaye anaweza mponya mtoto wake. Sababu alisema, mimi na ukuu wangu katika hekalu yangu ambayo ninayoenda na nafasi ambazo nimepewa, zile vyeo ambavyo nimepewa hazina uwezo wa kuniponyea mtoto wangu, lakini Yesu peke yake ndiye anayeweza kuponya binti wangu. Na Biblia inasema kwamba wakati Jairus alienda kwa Yesu, alienda mpaka akafika kwa Yesu, alisema sitatumana, lakini nitajipeleka mimi mwenyewe. Praise the name of the Lord. Na wakati alijipeleka, yeye akaenda akakutana na Yesu na akaambia Yesu, sikiza, nimekuja kwako kwa sababu binti yangu ni mgonjwa, yu hali mahututi, yu karibu kufa. Nimekuja kwako kwa sababu una uwezo wa kumponya mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati aliambia Yesu ni wewe uko na uwezo, yeye hakuwa na jambo lingine ila akifika kwa Yesu alijua nikifika miguuni pa Yesu mambo yangu imefika mwisho. Nikifika kwa Yesu haja zangu zimesuluhishwa. Hata wewe katika maisha yako unahitajika kuelewa jambo moja, ya kwamba Yesu Kristo peke yake ndiye anayeweza kutatua shida zako. Yesu peke yake ndiye ako na uwezo wa kuponya magonjwa yako. Yesu peke yake ndiye ako na uwezo wa kubadilisha hali zako katika maisha yako. Yesu peke yake ndiye ako na uwezo wa kuponya familia. Alipatana na Yesu. Yesu akamwambia, umefanya vizuri, umekuja. Na kwa sababu umekuja, mimi niko tayari, si tuondoke twende. Praise the name of the Lord. Ambia mtu Yesu yuko tayari kukushughulikia. Praise the name of the Lord. Yesu yuko tayari kukushughulikia. Yesu sio kama sisi wachungaji. Ukitaka kuona mchungaji anakupea appointment na laini kubwa. Praise the name of the Lord. Nilisikia kuna wengine wanaendanga mpaka Nairobi, unakaa mwezi mzima ukisema uone mchungaji ndiye akuhudumie. Hey, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hao ni wale watu ambao hawajielewi. Hao ni wale watu ambao hawajajua imani ni nini. Praise the name of the Lord. When Jesus gives you an appointment, there is no disappointment. Haleluya. Wakati Yesu anakuahidi mkutane, ukienda mkutane hata kuaibisha. Kwa sababu sisi kama wachungaji Pisha mchana utangoja, wengine wanakufia kwa laini. Praise the name of the Lord. Wakingoja namba yao ifikiwe, giza inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Unarudi na shida zako nyumbani. Ambia mtu enda kwa Yesu, enda kwa Yesu. Yesu hatakuacha. Yesu hatangoja ukufie kwa laini. Praise the name of the Lord. Yesu akaambia Jairus, kama umekuja basi kuna jambo moja, si tuondoke twende. Na papo hapo wakatoka wakaelekea nyumbani kwa Jairo. Na walipokuwa katika barabara wakiondoka, wakiwa safarini, Biblia inasema papo hapo kukatokea mama, praise the name of the Lord, ambaye hakuwa katika mtaratara wa Yesu, ambaye hakuwa kwa mpango wa msururu wa Yesu, lakini mama ameona umati unaelekea kwa Yesu, na ndiye huyu akasema, nimekuwa na shida miaka 12. Praise the name of the Lord. Akasema, Yesu, najua he can never disappoint me. Yesu hataniaibisha katika maisha yangu. Kwa hivyo kile ninachohitaji ni imani yangu. Na mama akaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mama alielewa imani yake itafanya kazi, alijiambia jambo moja, hata sitaki kuguswa na Yesu. Haleluya, haleluya! Hata sihitaji kuguswa, hata sihitaji kipaza sauti, hata sitangojea aitane, lakini mimi mwenyewe kama nitamkaribia, niguze upindo wa vazi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaweze kuliguza vazi lake, mimi shida yangu itaisha. Uliza mtu, unaamini nini wewe? Unaamini nini? Ama unaamini kwa nini? Praise the name of the Lord. Ni maswali mawili. Unaamini nini? La pili, unaamini kwa nini? Haleluya. Huyu mama alijiambia, kama nitaliguza vazi lake, mimi nitapona, shida yangu itaisha, shida yangu itafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lazima tuongezee level ya imani yetu. Ukiwa nyumbani, ongezea imani yako. Ukiwa kanisani, ongezea imani yako. Ukiwa huko nje, ongezea imani. Ukiwa mahali popote ulipo, ongezea imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, achana na shida. Hapa imani yako ndani ya Mungu ndiyo itakayo kuondolea shida ambayo uko nayo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini hatupati? Kwa sababu tunaambia Mungu ninakuamini, Mungu ninakupenda, lakini mnamkula kwa midomo, lakini mioyo iko mbali sana na Mungu. Praise the name of the Lord. Kuna watu ambao wanakiri ninampenda Yesu, ninamjua Yesu, lakini matendo yake hayaambatani na imani wanayokiri ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama akasema ndani yake, kama nitaliguza pindo la Yesu, mimi shida zangu zitapona. Damu yangu ambayo imevuja kwa miaka 12 itafika mwisho. Bwana asifiwe sana. Mama akajipenyeza miongoni mwa watu, akajipenyeza, akajipata amemkaribia Yesu. Hata hakutaka kusimama karibu na yeye, kwa sababu katika imani ya Wayahudi, kama ulikuwa unavuja damu, haungekaribia katika umati, haungepatikana kati ya watu, sababu ulikuwa najisi kupitia hiyo damu yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mama akiingia katika mikutano, aliingia na akasema, hata kama sifai kuwa hapa, lazima nikuwe hapa ili niguze vazi la Yesu. Ambia mtu liwe liwalo, lazima ukue mahali Yesu yuko. Bwana asifiwe sana. Mwambie liwe liwalo, hata kama sifai, hata kama naonekana sifai, lazima nipatikane mahali Yesu yuko, sababu ako na suluhu la maisha yangu. Hali za kikwenu, hali za kimaisha Haufai. Tukikutazama kwa macho kama wachungaji, kama viongozi wa kanisa, tunaweza ona haufai. Lakini hata kama haufai, kunaye Yesu anayeona kilindini cha moyo wako. Bwana asifiwe sana. Anajua hali zako. Nawe unahitajika jambo moja, sema katika maisha yangu, katika moyo wangu, ninahitaji tu niguze vazi la Yesu. Nitakapoliguza maisha yangu yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna mtu anahitajika uguze vazi la Yesu, maisha yako yabadilike. Kuna mtu anahitajika uinue imani yako, ndiyo Yesu akutane na haja zako, hali zako na shida zako, maisha ibadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Adhuhuri ya leo uko hapo, uko na hali ambayo imekusumbua kwa miaka. Leo unahitajika imani. Inua imani yako. Praise the name of the Lord. Mahala popote ulipo, inua imani. Hata kama uko chini, inua imani. Praise the name of the Lord. Kuwa chini kusikuwekee vikwazo ambavyo vitakuzuia kuinua imani. Praise the name of the Lord. Walishika Yusufu, Potifaru akamrusha korokoroni. Bwana asifiwe. Yusufu kuwa katika korokoro ama gereza haikuzuia ndoto za Yusufu kumjia akiwa gerezani. Haukushika kitu hapo. Wakati Yusufu alikuwa korokoroni, kuwa korokoroni, minyororo haikuzuia ndoto za Yusufu ziingie katika maisha yake na moyo wake, aote tena akiwa gerezani. Kwa hivyo ile korokoro ambayo shetani amekuweka, ile korokoro ambayo hali zako zimekuweka, zisizuie imani yako kuinuka. Nguvu za kusuluhisha shida zako ziko hapa. Unachohitajika ni imani peke yake, imani peke yake. Na wakati utaamini, mambo itabadilika. So huyu mama alipoguza vazi la Yesu hakusema. Yesu mwenyewe akakiri, akauliza, ni nani aliyeniguza? Praise the name of the Lord. Kanisa, nikwambie jambo moja, wakati unajitolea kumguza Yesu, lazima Yesu ahisi ameguzwa. Tera mundu kuvutia mundu nginya wewe no wavutua. Bwana asifiwe sana. Uvutie mundu nginya wewe no wamuvutia. Sababu huyu mama alikuwa na shida zake, lakini imani yake ilikuwa ni kuguza vazi la Yesu, na nitakapoliguza shida yangu imeisha. Haleluya! Imani ambayo ilifanya kazi papo hapo. Inua imani yako, inua imani yako, inua imani. Na Yesu akiwa mbinguni atasema kuna mtu ameniguza. Bwana asifiwe sana. So wakati mama aliguza vazi la Yesu, Yesu mwenyewe akakiri, akasema nimehisi kuna mtu ameniguza. Lakini kuna watu viperepere kama Petero aliona hiyo ni kawaida yake. Wale huongea sana kama mimi. Bwana asifiwe sana. Msituhukumu wale watu tunaongea sana. Msituhukumu. Ni nature. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale watu huongea sana hukwaza watu ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Si ni kweli? Eh? Anamukone pesa kwa ndo nana beka enge. Bwana asifiwe sana. Ambia mtu elewa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Sasa katika hiyo mkutano ya Ruto ilikuwa hapa, ungesema umeguzwa? Au ungesema? Ungekosa kuguzwa hata wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu akaambia Petero, sikiza Petero, sisemi hivyo, najua nyote mnaniguza, lakini kuna mtu ameniguza akiwa na intention fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mtu kuguza Yesu, Yesu hana shida na kuguzwa. Mwambie Yesu hana shida na kuguzwa. Lakini unamguza aje ukiwa kwa biashara? Unamguza ukiwa na shabaha ama lengo la kumguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tunapomguza Yesu tuwe na lengo ya kwamba maisha yetu lazima yabadilike. Kama huyu mama alisema nitaliguza pindo la vazi yake, maisha yangu ibadilike. Na kwa kweli huyu mama maisha yake ilibadilika. Mama akahofia, alikuwa anaogopa sababu hangetokea mbele ya umati. Akaanza kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati alikuwa Yesu anauliza maswali, Biblia inasema huyu mama alijitokeza akaambia Yesu, ni mimi nimekuguza kwa sababu nilikuwa na shida, na wakati nimekuguza shida yangu imeisha. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Huyu mama alikuwa anauza Yesu kisiri, lakini kwa sababu ya utukufu wa Mungu lazima ingedhihirika. Ambia mtu kuna haja ya ushuhuda wa mahali Mungu amekutoa, yale Mungu amekutendea na vile amebadilisha maisha yako. Lakini ushuhuda hautakuja bila imani. You must believe. You must have faith. You must have faith. Imani lazima ihitajike katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati huyu mama alipona, nguvu zimemtoka Yesu. Naye Yesu akasema kuna nguvu zimenitoka. Mama akakiri, ni mimi nimekuguza. Hakuna jambo litatendeka katika maisha yako. Shida yako haitafika mwisho kama hautainua imani yako kwa Yesu Kristo. Verse 6 of Hebrews chapter number 11, mstari wa 6 wa kile kitabu cha Waebrania sura ya 11. Kwa hivyo ni takio lako kukaa na shida yako. Bwana asifiwe. Ni mapenzi yako mwenyewe kutaka kukaa katika hali zako, kwa sababu kama unataka hali zako zibadilike, lazima uwe na imani ndani ya Mungu ama ndani ya Kristo, kwa sababu Biblia inasema pasipo na imani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pasipo na imani hakuna ama hatuwezi kumpendeza Mungu. Malizia huo mstari.
Kwa maana amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama utamwendea Mungu lazima uwe na imani. Imani yaje? Uamini kwamba Mungu yupo. Praise the name of the Lord. Ambia jirani yako lazima uamini Mungu yupo. Amini Mungu yupo. Bwana asifiwe sana. Ndio maisha yako iweze kuwa sahihi ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba lazima tuamini Mungu yupo, ndio maisha yetu ibadilike. Praise the name of the Lord. Katika kitabu cha Warumi sura ya 10, natumai ni kuanzia mstari wa 13 na 14. Biblia inasema ya kwamba atakayeliitia jina la Yesu Kristo ataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuitia jina la Yesu Kristo Ukiteremka hapo chini, Biblia inauliza, lakini watu watasikiaje kama hawajatumiwa mnenaji ama mhubiri? Praise the name of the Lord. Wataamini aje kama hawajahubiriwa? Kwa sababu imani huja kwa kusikia na kulisikia neno. Praise the name of the Lord. Imani huja kwa kusikia na kulisikia neno la Mungu. Ili maisha yako yabadilike, imani yako lazima ijengeke katika msingi wa neno la Mungu, katika msingi wa neno la Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipomponya huyu mama kupitia imani, naye mama alipopokea uponyaji, Yesu akaendelea na safari ya kuelekea kwa Yairo. Na wakati alifika nyumbani kwa Jairo, kabla ya kufika, mfanyikazi mmoja wa Jairo akafika kwa Yesu akaambia Jairo, acha kumsumbua Mwokozi, acha kumsumbua mwalimu, kwa sababu binti yako ashaaga. Kuna watu wanakuwa na ripoti za kumaliza watu nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Discouraging reports. Hawa walikuwa wafanyikazi wa Jairus. Wakamwambia acha kumsumbua Yesu. Haleluya. Kuna mtu ako na shida. Umejaribu kuomba ukashindwa. Ukajaribu kuombewa ukashindwa. Watu wanakuuliza sasa hii maombi yako kwani haifiki? Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi shida zako kwani haziishi? Ujue umerogwa. Bwana asifiwe sana. Hebu uliza jirani yako, wewe hupenda kusikia umerogwa? Inua imani yako, ndivyo utaweza kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno limesema kwamba pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Praise the name of the Lord. Lazima tukubali kanisa, imani yetu inuke ndio tuweze kumpendeza Mungu katika maisha yetu. Wale watu wa ripoti mbaya wakaambia Jairo, wache kumsumbua mwalimu kwa sababu binti yako ashaaga. Bwana asifiwe sana. Lakini I thank God kwa sababu hapa Jairus hakuna jambo alijibu mtumwa wake. Yule messenger hakumjibu, lakini Yesu alisikia yale maneno na Yesu ndiye alimjibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambia Jairus, usihofu, usijali, usiwe na shida, usiwe na shaka, kwa sababu naenda kumponya binti yako. Naenda kumponya saa hii, saa hii. Praise the name of the Lord. Yesu anashughulikia hali zako saa hii. Yesu akifika, hali zako zinashughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So Yesu akaondoka hadi wakafika nyumbani kwa Jairus. Walipofika nyumbani, Biblia inasema kwamba Yesu hakumkubalia mtu ndani, ila yeye, baba mtoto, mama mtoto. Bwana asifiwe. Na wanafunzi wachache. Na wakati waliingia pale, Yesu akamuguza binti, akamwambia, binti mdogo, amka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na binti akaamka. Ndipo Yesu alisema, hapa hii imani ya huyu mzee, hey, Bwana Yesu asifiwe sana, imezidi. Wakati utainua imani yako, hata kama haufai, praise the name of the Lord, imani ndiyo itakusaidia kufanya kupokea kile unachohitaji katika maisha yako. So binti alipoamka, Yesu akampeana kwa mama yake na baba yake, na akawaambia, mpeeni maji na chakula. Tumaini ambalo lilikuwa limeisha kupitia imani likahuishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali yako katika maisha yako unahitajika imani peke yake maisha yako yabadilike. Imani peke yake maisha yako yapone. Imani peke yake moyo wako uhuishwe katika jina la Yesu. Kuna kitu, uhusiano wako na Mungu na imani yako na Mungu Kuna kitu kinauharibu. Ungependa kujua ni nini ninapomaliza? Ungependa kujua ni nini? Mithali sura ya 11 mstari wa 13. Mithali ni Proverbs, eh? Nimeegemea Kiswahili sana. Mithali ni Proverbs. Wale wako na Kikuyu Ndimo. Sura ya 11 mstari wa 13.
Mwenye kitango akisingizia hufunua siri, bali mwenye roho ya uaminifu husitiri mambo.
Ati
Kitango.
mwenye
Tango.
kitango ni nini?
Yangu inasema mwenye udaku.
Aha. Mwenye udaku ni nini?
Udaku.
Udaku ni nini? Nani ako na Kiembu?
Moshene, moshene.
Nani ako na Kiembu? Nataka nisomee ya Kiembu. Nani ako na ya Kiembu? Mwaminifu kwa Mungu. Wewe ni mwaminifu kwa mambo ya Mungu. Wewe ni mwaminifu kwa mambo ya imani. Praise the name of the Lord. Kama hautaaminika katika mambo ya imani, ujue imani yako haitafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Linda imani yako. Linda imani yako. Next time nitakuwa nazungumzia apologetics, jinsi ya kusimamia na kupigania imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu imani ndicho chombo chako wewe kama Mkristo kitakachokusaidia kupata kile unachotaka katika maisha haya, katika imani, katika maisha, ndiyo maisha yako ibadilike katika jina la Yesu Kristo. Tusimameni tuombe. Imani yako umeweka wapi? Where is your faith? Praise the name of the Lord. Jairo alisema Yesu peke yake ndiye ako na uwezo wa kusuluhisha shida zangu. Yesu peke yake ndiye ako na uwezo wa kuponya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu Kristo kwina hinya, hinya, hinya munene thakame ine ya Jesu ekwena ũtoria. Ũtoria, ũtoria munene thakame ya Jesu Kristo kwina ũtoria, ũtoria, ũtoria.
Of God over your life now in the mighty name of Jesus. Maisha yako yakabadilike, maisha yako yakapone katika jina la Yesu. Ninaachilia uwezo wa Mungu na nguzo wa Mungu juu ya maisha yako katika jina la Yesu. I release the power, I release the touch of God, I release the healing of God and the grace of the Most High over your life in the